300,000 na anapunguza 50,000. Makofi tafadhali.
Familia ya Batista Kilienyi na ahidi 1,000,000, mimi familia 1,000,000.
1,000,000 kama familia. Hivi huu upande mbona mpigi makofi nyie? Mbona mshangilii jamani? Au baadaye mtakuja kuahidi kikweni kwenu. Jamani, 1,000,000 ndio, karibu tafadhali. Jamani, kabla hajaongea, huyu ndio mzee wa kwanza wa kiume kuongea. Naomba atakapotamka msiniangushe kumpigia makofi jamani. Yuko na mama.
Nilifikiri angeongea yeye, lakini ngoja niongee mimi sasa. Mimi na mwenzangu, mimi naitwa Nyoni na mwenzangu anaitwa Joan, tunaahidi 1,500,000 ndani ya miezi hii miwili na mingine mwezi wa tatu tunamaliza.
Oh, Mungu abariki.
Asante sana.
1,000,000. Yaani kuna watu wako kule juu siwaone wakipiga makofi, sio wanamaanisha nini? Tupige makofi jamani, 1,000,000. Hey! Sasa huyu anakuwa mtoto wa kwanza kutoa ahadi. Karibu mtoto, na useme jina lako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina langu ni Amon Dennis. Natoa 20,000.
Ametoa 20,000 cash. Watoto, naomba watu wote tunyamaze, ni zamu ya watoto peke yao kushangilia mtoto mwenzao. Watoto peke yenu, makofi na vigelegele tafadhali. Wazazi mnaweza mkaanza kuwatuma watoto, maana kuna wazazi wengine wana aibu ya kusimama mbele ya mwashamba baba askofu. Haya, tafadhali tuharakishe mara moja, dakika zangu zinatiririka kwenda haraka haraka kwa sababu muda sina hapa mbele.
George Leombiza na ahidi 1,000,000 ndani ya miezi miwili.
1,000,000 ndani ya miezi miwili. Mungu akubariki sana. Mpigeni makofi, mtoto anakuja mwingine huyo. Safi kabisa. Na huu wazazi mnafundisha watoto wenu vizuri kabisa wajibu katika Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Natoka kwenye familia ya Julius Temba. Naahidi 50,000.
50,000. Watoto makofi tafadhali. Tumsikilize mtoto mwingine sasa. Watoto wana baraka na wana nafasi maalum mbinguni. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Kasimiri Nikasi Aule, natokea katika familia ya Nikasi Ndomba. Natoa 20,000 lakini napunguza shilingi 5,000.
20,000 na anapunguza 5,000. Safi kabisa. Hey, watoto wanazidi kutiririka. Ngojeni niwape siri nyingine. Jamani, leo altareni hapa pana baraka nyingi sana. Unapotamka neno siku ya leo ni tofauti na siku nyingine. Leo kuna upako na uvuvio wa Roho Mtakatifu usiokuwa wa kawaida. Tumia nafasi hii ili ujitwalie baraka zako. Ni mwanzo wa mwaka, pia unapata baraka zaidi. Hii ni tofauti na harambee nyingine kabisa ambazo umewahi kuziona. Mungu awabariki sana. Karibu mzee wangu uweze kusogea hapa, alafu baadaye utarudi tena kwa ajili ya kuweza kutoa kuandikisha.
Huyu kaahidi 50,000, anaitwa Jaden.
50,000. Jaden ameahidi 50,000 mbele ya madhabahu takatifu. Safi kabisa, andikisha pale. Karibu baba yangu.
Vincent Tadei Mwalongo 500,000.
Hey. 500,000. Hapa kuna ngoja. Nyi hapa mna tatizo gani? Mikono yenu ina shida ya ukoma. Mbona hampigi makofi jamani? 500,000 tafadhali. Tupige makofi. Karibu dadangu. Hey, karibu kakangu.
Kristo.
Tumaini letu.
Familia ya Mwamlima tunaahidi 1,200,000.
1,200,000. 1,200,000. Safi kabisa. Pale kwenye ngazi mbona hampigi makofi jamani?
Sasa tutakuwa tunafanya, msipopiga makofi mnakuja watu 10 mnakuja kuahidi. Karibu mama yangu mpendwa, Mungu akubariki sana.
Amina na wewe pia.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Mrs. Rwabutaza, naahidi 100,000 na leo natoa shilingi 10,000.
Ametoa 10,000 na ameahidi 100,000. Makofi kwake tafadhali. Karibu mama yangu, umependeza sana na kitenge chako.
Nashukuru.
Karibu.
Mie naitwa Ana Mrs. Makandaiga, Daniel Makandaiga, na ahidi 100,000 nitaleta mwisho wa mwezi.
100,000 mwisho wa mwezi. Barikiwe sana mama yangu. Jamani, huyu anakuwa kijana wa kwanza katika parokia teule kuja kutoa ahadi kwenye madhabahu iliyowekwa wakfu leo. Karibu kaka yangu.
Asante. Kwa majina naitwa Gift Humphrey Mrema na ahidi 100,000.
100,000. Vijana makofi na vigelegele tafadhali.
Kwa jina naitwa Maria Daniel Chacha na ahidi 50,000 mwisho wa mwezi nitaitoa.
50,000 kwa dada Maria. Mungu akubariki sana sana. Yes, karibu dadangu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naitwa ni Frida George Mpangala na ahidi 100,000.
100,000. Makofi hayatoshi.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naitwa Levina Theonis Mgabusu, naahidi kutoa 100,000. Mwisho wa mwezi nitatoa 50,000. Mwezi unaofika nitatupa
100,000. Mwezi huu anatoa 50,000 na mwezi ujao atatoa 50,000. Mungu akubariki. Karibu dadangu, umependeza sana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Na kwa niaba ya familia ya Mama Muhala naahidi 200,000.
Safi kabisa. 200,000. Sasa mnaniangusha. Mnakumbuka kati Musa majeshi ya Israeli yanapigana, Musa alinyanyua mikono, wana wa Israeli walifanya nini? Walishinda. Akishusha wanafanya nini? Wanashindwa. Msipopiga makofi ndio tunashindwa vita. Ongezeni makofi tushinde vita. Hey! Karibu babangu.
Petro Lenato Titus naahidi 100,000. 100,000.
100,000. Safi kabisa.
Kristo Mama Mwiava naahidi 100,000 natoa 50,000.
tumaini letu. Ametoa 50,000 cash na ameahidi 100,000. Mungu akubariki sana. Milioni 800 tunazihitaji. Mungu akubariki sana. Karibu mamangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naahidi 100,000 nitaitoa kesho.
Hey, hii ni kesho chap chap 100,000. Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Sebastian Setas Kimario, naahidi 50,000.
50,000. Makofi kwa Kimario jamani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Doto Masaa, naahidi 50,000 natoa 10,000.
50,000 na ametoa 10,000. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kwa niaba ya familia yangu naitwa Johannes Joseph, natoka parokia ya Bikira Maria Mateso Mpigi Magoe, na ahidi 300,000 nitatoa kila mwisho wa mwezi ya Jumapili, nitakuwa naleta 100,000 hapa kanisani.
Jamani, hivi mmesikia vizuri? Parokia nyingine pia zina support parokia teule. Makofi na vigeregere tafadhali. 300,000. Hiyo ndio baraka ya kuwa na parokia iliyoteuliwa na ikawekwa wakfu na Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu. Karibu tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama parokia teule bado sijasikia sauti yoyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Innocent Simeoni, naahidi shilingi 30,000 wiki ya kesho natoa.
Sasa subiri, subiri. Wewe umetuambia tumsifu Yesu Kristo mara tatu. Alafu umeahidi 30,000. Sasa hebu ongeza hapo ikamilike. Wewe ni kijana mwenye nguvu.
Naongezea naahidi 40,000.
Sasa ameahidi mimi namuongezea 10,000 ili iwe 50,000. Hiyo weka hiyo. Safi kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Salvatore Njechele, mtendaji mkuu wa kampuni ya kiteknolojia ya Malan Tech, naahidi shilingi 50,000.
Mtendaji mkubwa 50,000. Mungu akubariki sana. Karibu sana mamangu.
Kristo.
Tumaini letu.
Familia ya Morris Mwita tunaahidi 150,000 tutatoa mwisho wa mwezi.
150,000 mwisho wa mwezi. Safi kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Jacqueline Aaron Chwekeleza, naahidi 100,000, nitatoa mwisho wa mwezi.
100,000 mwisho wa mwezi. Makofi tafadhali.
Kwa upendo wa Kristu, familia ya Turuka inaahidi 120,000 mwisho wa mwezi.
120,000 mwisho wa mwezi. Mungu awabariki. Watoto baraka. Karibuni watoto.
Naitwa Bili, natoa 20,000.
20,000 cash. Makofi. Watoto mnaniangusha. Mkiona mtoto mwenzenu nyewe mnatakiwa kuongoza kwa makofi. Makofi tafadhali watoto. Karibu.
My name is Theodore Kimano Ngumbi.
Unaahidi?
Nimetoa
Umetoa?
100,000.
100,000. Sasa ngoja tudhibiti. Jamani, mzazi wa mtoto ni kweli 100,000? Maana unaweza kukuta mzazi anarudi nyumbani kilio na kusaga meno. Maana dishi limeyumba kidogo, ametumia muda mrefu kufanya buffering. Athibitishiwe mtoto, mzazi asije akajuta huko. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Familia ya Linus tunaahidi 100,000.
100,000 kwa wanafamilia. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Good luck August, mwenyekiti Jumuiya Mtakatifu Bakhita, naahidi shilingi 500,000.
500,000 mwenyekiti wa jumuiya. Kuna wanajumuiya na wapigi makofi, sio vizuri. Tupige makofi jamani, jumuiya ya kwanza 500,000. Yuko wapi? Haya, naomba mwanakamati mmoja aongozane na kijana hapa. Kuna mama ambaye ana shida ya miguu lakini ameahidi 150,000. Mpigeni makofi tafadhali huyo mama. Mwanakamati mmoja ambatane na kijana. Mwanakamati mmoja ambatane na mama. Karibu mamangu.
Msifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Familia ya Alphonse John Mkude ninaahidi 300,000.
300,000 familia ya Mkude. Mungu akubariki sana mama yangu. Asante sana. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naitwa Damasia Haule, naahidi 30,000.
Subiri ngoja kwanza. Dada, hizi nywele umependeza sana. Hiki kitenge umeshona, umefanana na wamama wengi sana hapa. Hebu jichekeche kidogo alafu urudi pale ukarekebishe maandishi. Mimi nakuona uko vizuri.
40,000.
40,000. Mimi nakuongezea 10,000 ili iwe 50,000. Sawa? Ubarikiwe sana. Kabisa pale uandike.
Naitwa Salome Octavian, naahidi 100,000 mwisho wa mwezi.
100,000 mwisho wa mwezi. Makofi tafadhali. Jamani, parokia nyingine zinaendelea kuungana na parokia teule. Mwanaparokia kutoka parokia ya Mwenge anaitwa Serapion Kabandwa ametoa 50,000. Mungu awabariki sana. Na hii ni cash cash. Sasa tutakuwa tunagawana. Watu wawili wa mwanzo mnapiga makofi wa juu, wa chini mnanyamaza. Wawili tena wengine tunaenda upande huu mnapiga, wa huku wengine mnanyamaza. Sawa jamani? Hawa wawili hapa ni nyinyi kule juu ndio zamu yenu kupiga makofi. Nimeona mmelala sana. Karibu mama. Nyinyi wengine mnanyamaza kimya, hata geregere msipige, kimya. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia ya Misa cha kupewa tumeahidi 100,000 mwisho wa mwezi.
100,000 mwisho wa mwezi.
Familia ya Sylvester Tienyi milioni 1.
Sasa hii ni special. Naomba kanisa zima mpige makofi. Hii ni bonus. 1,000,000. Barikiwe sana. Sasa hao wawili ni kule mwisho kule ndio zamu yenu kuwashangilia hawa hapa kule. Karibu.
Naitwa Claudia Lausi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Claudia Lausi na ahidi 200,000.
200,000, makofi tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Josephat John Tenga na ahidi 50,000 mwisho wa mwezi.
50,000 mwisho wa mwezi. Kuna watu hawajui wajibu wao. Jamani, nyinyi ilikuwa ni zamu yenu. Sasa mkitegea mnarudia mara tatu. Haya, sasa ni zamu ya kolamu hii, wanakwaya mpaka kule mwisho. Karibu. Na kuna mtoto. Nyie mtapata bonus ya watoto pia. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi Pascal Tunatoa 5,000.
5,000. Alafu mko wawili. Sasa hebu nyie au basi. Sasa nimeishiwa maneno au basi nyie nendeni, nitawaita baadaye. Safi kabisa, ehe.
Maria Siringo naahidi 100,000 nitatoa mwisho wa mwezi.
100,000 mwisho wa mwezi. Sasa hawa wawili ni zamu yetu hapa katikati. Wengine wote msipige makofi, mpumzike. Hapa ni zamu yenu. Na mama utajua kama umetoka koramu hii ndio utajua wabaya wako wakina nani. Ukirudi kama hawajakupigia makofi usiende kukaa kwenye hiyo siti. Hama kabisa, tafuta siti takatifu sehemu nyingine.
Tumsifu Yesu Kristu. Suzana Francis, nimeahidi 150,000.
150,000. Barikiwe sana. Bado ni zamu yenu kumshangilia mama. Karibu.
Utoto Mtakatifu. Kwa jina naitwa Elizabeth. Kama mlezi wa Utoto Mtakatifu nitatoa Utoto Mtakatifu 50,000 mwisho wa mwezi.
50,000 mwisho wa mwezi. Mwalimu wa watoto, barikiwe sana. Sasa ni zamu ya mkono wangu wa kushoto hapo nyuma wa kina mama kwenda hivi na masista na watawa mlioko hapa. Karibu.
Asante. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Familia ya Michael Mota naahidi kutoa shilingi 100,000 mwezi ujao.
100,000 mwezi ujao. Mama karibu. Ngoja tutaangalia, labda ukitamka watapiga makofi zaidi.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Mimi pamoja na familia yangu tutatoa 100,000.
100,000, makofi tafadhali. Sasa nyinyi watu wawili ni watu wa nje. Watu wa nje nataka tuwasikie jamani. Watu wa nje nataka tusikie makofi yenu. Hii ni zamu yenu sasa. Karibu dadangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia ya Remedius Kimboi tunaahidi kutoa 200,000.
200,000, watu wa nje makofi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Mwinjilisti Mahanyu wa KKKT Mabibo Farasi, nimewakilisha KKKT.
Ngoja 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 ngoja. Jamani, Mwashamba baba askofu na mapadri, mmesikia tuna mchungaji hapa wa KKKT. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo leo parokia yetu imebarikiwa sana. Makofi tafadhali hata kabla hajatamka. Ndio maana ya kuwa na mwili wa Kristo. Baba mchungaji, karibu sana.
Ngoja tuwaunge mkono kwa shilingi 200,000. Mungu awabariki sana.
200,000 kwa baba mchungaji. Sasa tunarudi juu, tunarudi juu. Watu wawili hapa, zamu yenu ni juu sasa. Karibu mamangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi na familia yangu tunaahidi 100,000.
100,000 mwisho wa mwezi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Victoria Joseph, natokea kwenye familia ya Mzee Kingwala, naahidi 200,000.
200,000 tafadhali. Sasa je, tumewaweka juu na makofi yanapungua. Mtarudia kwa hao watu wawili tafadhali. Tuendelee na zoezi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Mr. Mrs. Mwakibete kutoka parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Kibangu tunaahidi 100,000.
Parokia nyingine hapa 100,000. Asante sana wana parokia. Tuendelee kuwa na ushirikiano.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Mark Alphonse Kimario na ahidi 500,000.
500,000. 500,000. Sasa watu wawili zamu ya pale, mkono wangu wa kulia kule mwisho, tafadhali msiniangushe. Karibu.
Naitwa Dennis Yakobo naahidi 255,000 Jumapili ijayo.
255,000. Sasa hiyo tano sungemalizia tu ikawa 60.
Okay.
Amekubali 260,000. Naomba waandishi mbadilishe. Barikiwe sana. Yuko dada yetu hapa ana changamoto ya kuona lakini hana changamoto nyingine ya kiroho na anaamua kumtumikia Mungu. Karibu dadangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Angela Joseph, natokea Meandika.
Endelea.
Naahidi 100,000.
100,000. Sasa hivi ni wote jamani, mlemavu wa macho ana changamoto ya macho lakini ametoa 100,000.
Sasa wewe una macho mawili, hata shilingi 50,000 hujaahidi. Jamani nyie muogopeni Mungu. Mungu atakuhukumu vizuri. Hii picha italetwa mwisho wa siku ya mwisho. Zamu yetu katikati hapa, zamu yetu katikati hapa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi naitwa Beni Mwang'onda, mimi na familia yangu kutoka Mtakatifu Jumuiya ya Mtakatifu Bakhita tunaahidi 500,000.
500,000. Wanajumuiya, Mungu awabariki sana. Karibu sana.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Janeti Mwansembo, tunaahidi shilingi 80,000.
80,000. Sasa unaonaje tukimalizia kabisa hizo mbili iwe kamili kamili? Biblia inasema leteni zaka iliyo kamili. Hebu tuikamilishe hiyo. Malizia kidogo mambo yakae sawa. Amen.
Hapana baba.
7,000 kwa nini kuongezea 20? Sasa sijui kama zimebaki. Basi mimi naomba tuongeze. Mimi naongeza moja na wewe ongeza moja, tuifanye. Sawa? Haya. Basi itakuwa 100,000 hapo kwa mama. Nenda karekebishe maandiko pale. Mungu akubariki sana. Mpige makofi jamani. Ilikuwa ni zamu eh? Sasa ni zamu yetu hapa. Hapa nimeona kuna watu wanategea sana. Sijajua mpango wao ni nini. Mbele hawaji, makofi hawapigi. Jamani, tuheshimishe parokia teule hata kwa kupiga makofi tafadhali. Kuna watu wana nguvu zao na makofi hawapigi kolamu hii. Nini?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yangu naitwa Emelensiana Rwabutaza na ahidi 100,000, Jumapili nitaleta 50,000.
100,000 Jumapili wanaleta 50,000. Safi kabisa mamangu. Sasa nyinyi kwa sababu mmekuwa wavivu kupiga makofi, hawa wawili tena mtawapigia. Ngoja tuwape muda tuone mtajirekebishaje. Karibu dada.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi na familia yangu Mrs. na Mrs. Ombai tunatoa 200,000.
200,000 wanafamilia. Bado tutarudia hapa. Alafu nyie mko karibu kabisa. Mko karibu kabisa na Mheshimiwa Mwashamba Baba Askofu Mkuu. Sijui kwa nini hamtaki kumheshimisha kwa kupiga makofi. Karibu.
Mapendo, naitwa Francis Mbuya, mwalimu wa kwaya ya Kristo Mfalme, parokia teule ya Peter Feba Mabibo. Tunaahidi 500,000.
500,000. Wanakwaya nisikie makofi tafadhali, ongeza bonus. Wanakwaya mko vizuri sana. Mungu awabariki sana. Karibu mamangu.
Kristo, familia ya Misana tunaahidi 100,000.
Tumaini letu. 100,000 tafadhali. Hii column tutaendelea kurudia. Hii column hapa amtuheshimishi mbele ya baba askofu tafadhali. Karibu. Mtarudia kwa watu wawili alafu tuangalie kama mtaenda upande wa pili. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia ya Masuma inaahidi 100,000 na punguza 50,000.
100,000 amepunguza 50,000 tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Renata, naahidi 50,000 napunguza 10,000.
50,000 na amepunguza 10,000. Makofi. Hii column bado tunaendelea. Mimi nafikiri tuame. Jamani, ni zamu yetu upande wa kushoto kuanzia huku mpaka kule mwisho. Hapa tutarudi baadaye, kuna namna fulani tutaomba maombi maalum. Karibu.
Kristo,
Tumaini letu.
mimi Mr. Sagamiko na mke wangu tunaahidi 500,000.
500,000. Safi kabisa. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi naitwa Priscilla Mbeyu, naahidi 300,000 mwisho wa mwezi.
300,000 mwisho wa mwezi. Makofi tafadhali. Sasa ni zamu ya watu wa nje. Watu wa nje mpo? Watu wa nje mpo? Sasa ni zamu yenu kupiga makofi kwa watu watatu walioko hapa. Na huyu ataongezewa na watoto walioko hapa. Karibu.
Naitwa Robert Chakupewa, naahidi 10,000.
Unaahidi au unatoa?
Natoa 10,000.
Asante. 10,000 tumpigie makofi tafadhali. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Familia ya Ngongi natoa 100,000. Na 100,000.
100,000, ahadi 100,000. Watu wa nje mnaniangusha makofi.
Kristu.
Tumaini letu.
Mimi Esther Mkude natokea jumuiya ya Isidori na ahidi 100,000 nitatoa mwisho wa mwezi.
100,000, watu wa nje makofi tafadhali. Sasa tunaingia ndani, watu wa juu, watu wa juu hamjawahi kuniangusha. Mungu awabariki sana. Sasa ni zamu yenu, makofi kwa watu watatu waliobaki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia ya marehemu Joseph Yasini Chambulila tunaahidi 100,000.
100,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Precious Sebastian, familia ya Precious Sebastian. Natoa 100,000.
100,000. Makofi tafadhali jamani. Watoto mbona mpigi makofi? Ni mtoto mwenzenu huyu. Safi kabisa. Haya, kule juu mtu wenu wa mwisho mmalizie kupiga makofi. Alafu tukianza watatu tunaanza kurudi kule. Haya, karibu.
Mapendo.
Daima.
Naitwa Clever Kaima Jeremia, makamu katibu vijana parokia mpya. Kwa niaba ya uongozi wa vijana parokia Teule, naomba kuahidi ama naomba nimwachie bosi wangu ambaye nimeongoza naye hapa, mwenyekiti wa parokia mpya.
Mwenyekiti yupo hapa. Sasa ni watu wawili hawa, mwenyekiti na katibu. Jamani, naomba vijana wa kanisa hili sasa, parokia teule, naomba msiniangushe kwa kupiga makofi na vigeregere, kwa sababu watu wazito wako hapa na wanajadiliana. Chochote kinaweza kikatokea, chochote kinaweza kikatokea. Tunaruhusiwa kuedit zile karatasi, tutarudi kuedit, hakuna shida. Kamati kuu inajadiliana hapa, ndio watu watatu wazito kwa ajili ya maamuzi. Mwenyekiti karibu, mmeshamaliza? Mnaruhusiwa ile mlioandika kule mnaweza mkabadilisha, kwa sababu sio katiba wala sio nini, si ndio? Haya, karibu.
Kwa niaba ya kamati tendaji ya vijana parokia teule ya Mabibo tunaahidi 150,000, lakini tunajua kwenye parokia ya Luhanga tupo tunahusika tena.
Ngoja kwanza, umeenda haraka haraka, umeenda haraka. Umetafuna maneno mwenyekiti. Hebu eleza vizuri, umesema
Kwa niaba ya kamati tendaji vijana Mabibo, parokia teule ya Mabibo, tunaahidi 150,000 mwisho wa mwezi, lakini kwenye parokia vijana napo tunahusika, kwa hiyo tunabaki bado.
Hiyo ya mwisho mimi sielewi. Amesema vijana mfanye mtahusika. Kila bado safari. Haya, weka vizuri. Maana nyote daima.
Mapendo daima. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni kwa vijana wa parokia teule ya Mabibo 150,000. Ahadi ya pili ni kwa vijana wa parokia ya Yohane Mbatizaji Ruanga ambayo mimi ndo mwenyekiti wao, tunaahidi 200,000.
Safi. Hapo sasa imekaa vizuri. Hapo imekaa vizuri. Safi kabisa. Sasa jamani, hao waliobakia ni kanisa zima tunawapigia makofi. Wa nje, wa ndani, wa juu, wa mbele, wote tunawapigia makofi kwa sababu utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Karibu mheshimiwa.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakwaya wa sauti ya pili naahidi 100,000.
Wanakwaya vigeregere tafadhali. Sauti ya pili. Sasa sauti ya kwanza ambao mnakaa karibu kabisa na altareni hapa inakuwaje? Hebu sauti ya kwanza jadilianeni na nyinyi mfanye jambo. Maana nyinyi ndio sauti zenu zinapaaga juu kabisa, inawezekana zinafika kwa mbingu moja kwa moja. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakwaya wa Kristo Mfalme sauti ya 4, parokia teule, naahidi shilingi 200,000.
Sauti ya nne 200,000. Bwana, sauti ya nne hamjaniangusha. Sauti ya tatu sijajua, na soprano sauti ya kwanza sijajua, labda inawezekana wako hapa wafanye jambo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina anaitwa Justin Peter Mwasi, mwenyekiti wa jumuiya ya Thomas More Mpya A.
Ndio.
Ninaahidi shilingi 50,000.
50,000 kwa wanajumuiya. Mungu akubariki sana. Karibu sana baba.
Mimi naitwa Mdogo Elliot, naahidi 20,000.
20,000 ahadi. Sasa kwa sababu mwaka huu ndio umeanza na sio kwamba tuna deadline, bado tutaendelea kujichanga changa. Mungu aendelee kukupa baraka. Hebu hapo unaweza kaongeza kama shilingi ngapi hivi?
Naweza nikaongeza 10,000.
10,000. Basi na mimi nakuongezea 10,000 ili iwe 40,000. Amen. Haya. Kwa hiyo utaenda pale utarekebisha, itakuwa shilingi 40,000 ulioahidi na 10,000 kesh umeshatoa. Makofi tafadhali kwa mzee wetu. Safi. Hapo. Karibu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi kwa sababu hii ni parokia teule,